Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama 'alayka alla yazakka. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara. Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara qutila al-insanu ma akfara. Leo tunasoma Suratu Abasa. Ni sura nambari 80 kwa mujibu wa utaratibu au mpangilio wa mashaf. Maelezo yake kwa ufupi, Suratu Abasa min as-suwari al-makkiyya. Suratu Abasa ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Makka, sura za awamu ya kwanza ya utume kabla ya hijra. Wa hiya tatanawalu shu'unan, sura hii inazungumzia mambo tataallaqu bil aqidati wa amri risala, mambo yanayohusu aqida, itikadi ya Uislamu na habari ya utume. Kama annaha tatahaddathu an dalaili alqudra, kama ambavyo pia sura hii ina aya zinazozungumzia dalili za kudra, uwezo wa Allah, kwamba Allah ni muweza, tofauti na miungu inayopendwa na watu wanaomuacha Mola wa kweli wakapenda na kutukuza miungu yao. Walwahdaniya, pia aya za sura hii zinazungumzia kwamba Mola wa kweli ni mmoja tu ambaye ndiye pekee anayestahili kuabudiwa. Fi khalqi linsani, Mola huyu ni mpweke katika suala la kuumba. Vyote vilivyoumbwa kaumba yeye, na wanadamu ambao wametamalaki kumiliki hiki na kile katika ardhi hii, wote yeye ndo kawaumba. Alafu wanadamu humuacha muumba wakatukuza vilivyoumbwa. Kwa hiyo Allah anazungumzia masala ya al-qudra, uwezo, walwahdaniya, na upweke, fi khalqi al-insani wan-nabati wat-ta'ami. Ni yeye peke yake ndiye aliyeumba wanadamu, mimea, miti, chakula. Kazi zote wanazonufaika nazo wanadamu, yeye ndo kawafanyia, yeye ndo kawaandalia. Alafu hawamfahamu, hawamuelewi, wanamchukia, wanatukuza vingine. Wafiha, na katika sura hii, alhadithu anil qiyamati wa ahwaliha, pia zimo aya zinazozungumzia kiyama na vituko vyake na vitisho vyake. Wa shiddati dhalika alyawmi alasib, muna aya zinazungumzia shida za siku hiyo ambayo ni ngumu. Kwa muhtasari, aya zake zimepangika hivyo. Ibtadaat suratul karimatu, imeanzwa sura hii tukufu bidhikri qissati al-a'ma, Kwa kutaja kisa cha sahaba wa Mtume, mtu mmoja mnyonge ambaye alikuwa ni kipofu. Ama manake ni total blind, faqidul ainaini, haoni macho yake yote mawili. Jina lake huyu bwana anaitwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Aya za mwanzo zinamzungumzia mtu huyu. Alladhi, huyu ni mtu ambaye jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, alitoka alikotoka anamtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka akaonyeshwa alipo Mtume, akaja kwa Mtume. Yatlubu minhu an yuallimahu mimma allamahu Allah. Kilichomleta kwa Mtume huyu bwana alikuwa anataka darsa mpya. Kaja leo asomeshwe katika vitu ambavyo Mtume kaelimishwa na Allah, na yeye amfundishe kitu kipya. Maana mwenye mapenzi ya ilmu hachoki kuitafuta ilmu, na ilmu haina rika wala haina tabaka. Hobi tu ya mtu mwenyewe, anapenda kila siku nijifunze kitu kipya, basi kaweka utaratibu huo. Jana nimesoma kadha kadha kadha, nataka leo nikachukue kitu fresh kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abdallah ibn Ummi Maktumi kipofu katafuta safari, akamtafuta Mtume aende akasome kitu kipya katika vitu alivyoelimishwa Mtume. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mashghulun ma'a jama'atin min kubarai Quraish. Wakati huyu kipofu anataka kuonana na Mtume, Mtume wakati huo alikuwa yuko busy, wanasema mashghulun, kashughulika, maa jama'atin min kubarai Quraish, alikuwa kashughulika, ana mazungumzo na wakubwa wa Kikureishi. Siku hiyo alikuwa akawapatia nafasi, wamekubali kukaa naye kumsikiliza. Kwa hivyo wakati yuko kwenye maongezi na vigogo wa Kikureishi, ndo akatokea huyu kipofu anamwita Mtume, anataka asome kwake. Mtume yuko na vigogo, yaduuhum ila lislami, wamemkubalia siku hiyo, wako kwenye maongezi, anawalingania waje katika Uislamu. Katika kikao hicho kikaingiliwa kati na huyu kipofu. Faabasa sallallahu alayhi wasallam wajhahu wa a'rada anhu, Mtume hichi kitu hakukipenda cha kuja kukatishwa mazungumzo yake na watu ambao anatarajia labda leo watamfahamu. Kwa hiyo faabasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wajhahu, Mtume akakunja uso wake kuonyesha kutokuridhika au kutokufurahia. Wa a'rada anhu, halafu yule kipofu akampuuza wala hakumjibu. Akaona maongezi yetu yamefikia mahala hapa sasa hivi, inawezekana nikavuna kama sio wote, japo baadhi yao wakanielewa. Sasa huyu kaja kuingilia kati mazungumzo, ataharibu kazi ambayo natumai inaweza ikazaa matunda. Kitendo hichi cha Mtume kukunja uso na kumpuuza yule kipofu ndo ikawa sababu ya kuteremshwa hizi aya za mwanzo. Fanazala alquranu bilitabi, zikashuka aya hizi za Qur'ani kumgomba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alichofanya sio kitu sawa. Huyu mmoja anayetaka mwenyewe ni mtaji muhimu sana kwenye Uislamu kuliko wale wengi anaowatarajia yeye, wala hakuna matumaini ya kumkubalia. Wanasema Waswahili, bora moja shika kuliko 10 nenda rudi. Ndiyo, eh? Huyu ambaye tayari keshakubali, ana mapenzi na Mola wake, anataka kitu, huyu ndo umthamini zaidi kuliko wengi ambao una matumaini tu, lakini matumaini yenyewe huna uhakika nayo kuwa yatazaa matunda. Kwa hiyo aya zikashuka, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakaru fatanfa'ahu dhikra. Thumma, kesha baada ya hapo, Tahadathat an jahudi linsani, aya zilizofuata zikaendelea kuzungumzia upinzani wa binadamu. Mwanadamu ni mpinzani, ni mkanushaji. Wa kufrihi, na kufuru yake, ni mpinzani na ni mwenye kukufuru, mpingaji. Wa kufrihi alfahish, kufuru yake binadamu iko wazi wazi, anakufuru bila ya kimeme. Birabbihi, kumkufuru Mola wake. Maa kathrati ni'amillahi ta'ala alayhi, pamoja na neema nyingi alizoneemeshwa na Allah, bado anabaki hana shukurani. Kutila linsanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara kalla lamma yaqdi ma amara. Thumma tanawalat dalail alqudrati fi hadha alkaun, alafu aya zilizofuata baada ya hapo zinazungumzia dalili ya uwezo wa Allah hapa ulimwenguni. Haithu yassara Allahu lilinsani subula alaishi, dalili za kwamba Allah ni muweza na ni mmoja pekee ni jinsi ambavyo Allah amemrahisishia binadamu njia, nyenzo za maisha. Wengine wako migodini wanachimba madini, wengine wanaingia kwenye ardhi kulima, Allah anawapa. Wengine wanafanya biashara kuchukua cha hapa wakauza kule wakapata faida, wengine hivi. Wameumbwa wanadamu na wakakadiriwa mahitaji yao yote katika ardhi hii. Ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yassara Allahu lilinsani subula alaishi fawqa sathi hadhihi almamura, Allah amerahisisha njia za maisha, nyenzo za maisha ya viumbe hai, haswa binadamu, juu ya ardhi hii. Falyanzuri linsanu ila taami anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna alarda shaqqa faambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lianamikum. Wa khutimat suratul karima, na imemaliziwa katika aya zake za mwisho sura hii tukufu bibayani ahwali alqiyama, kwa kubainisha vitisho vya siku ya Kiyama. Wa firari linsani min ahbabihi, na jinsi mwanadamu atakavyokuwa anawakimbia wapenzi wake kama baba na mama, mke, watoto na watu wengineo wa karibu. Watakimbiana watu siku hiyo, min shiddati lhauli walfazai, kwa sababu ya ukubwa wa kitisho na mfadhaiko wa Kiyama. Wabayanat hala almu'minina wa hala alkafirin, pia mwisho wa sura hii aya zake zimebainisha hali ya waumini itakuwaje na hali ya makafiri itakuwaje, fi dhalika alyaumi alasib, kwenye siku hiyo ngumu. Fa idha jaat as-sakha yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Kwa muhtasari, hii sura iko hivyo na tutapitia aya zake taratibu, kipengele baada ya kipengele, aya baada ya aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Abasa watawalla, kakunja uso na kapuuza. Lugha ya asiyejulikana. Allah kaongea lugha ya mtu wa tatu, third person. Jamani, kuna mtu kakunja uso halafu kapuuza. Ni lugha ya heshima kidogo Allah kaitumia kumgomba mtume wake.
Kuliko angelisema abasta watawallaita, we unakunja uso na unampuuza mtu. Kamgomba, lakini kwa lugha ya heshima, kistaarabu. Watu wa mjini wanasema kishikaji, ndio eh? Abasa watawalla, yani kuna mtu kakunja uso halafu kapuuza, lakini kwa mujibu wa tukio na mazingira ndo anajulikana aliyefanya hivyo. Sheikh anasema sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kushuka aya hizi. Ruya, imesimliwa hadithi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama kana mashghulan ma sanadidi Quraishin, alikuwa kashughulika kuongea na viongozi wa Kikureishi, anaongea na watawala wa Maka. Yaduuhum ila lislami, alikuwa akapata nafasi siku hiyo, wamemkubalia, wamekaa naye, wanaongea, anawalingania kwenye Uislamu. Ana mara nyingi hawana time ya kuzungumza naye, ni kumkimbia, kumtukana, kumtimua, kumfanyia maudhi. Sasa alipopata hiyo fursa, yeye mtume akaona hii ni golden chance, hakutaka kuipoteza. Kakaa anawalingania, na matumaini ya kibinadamu ni kwamba kama nitawapata hawa viongozi, jambo langu litapokelewa kiurahisi na wale wafuasi. Ndiyo, eh? Waheshimiwa wameshakubali, dola imekubali, tena huku chini si kunashuka maagizo tu, jamani, tulikuwa hatujaelewa, sasa hivi tumetambua ukweli uko hapa, huyu ni mtume wa Mungu, tumfuateni. Maudhi yangepungua na dini ingelikuwa inasonga mbele kwa urahisi sana, kwa sababu pale ndo kitovu cha pingamizi zote, na hawa viongozi ndio wanaotumia nguvu kazi ya watu, manpower, katika kufanya pingamizi la kukubalika kwa Uislamu. Kwa hiyo mtume alikuwa siku hiyo kapata fursa adhimu aliyokuwa anaisubiri, anawalingania waheshimiwa wa Maka Uislamu. Mungu wa kweli ni nani? Ubatili wa hii miungu yenu ukoje? Nyinyi kupatia kwenu maslahi yenu yakoje? Alikuwa anawazungumzia. Wakana yatma'u fi islamihim, na alikuwa mtume ana tamaa ya kwamba hawa mwisho wa maongezi yetu wataslimu, watanielewa tu. Alikuwa anatamaa mtume kwamba hawa viongozi wataslimu, rajaan, akitarajia kwamba an yuslima atba'ahum, kama viongozi wataslimu, wafuasi wao ni rahisi sana kusilimu. Hii chuki, kugawana mapande itaondoka, watu watakuwa kama ndugu. Kwa hiyo hichi kikao mtume kilikuwa kimemgusa, alikuwa kakithamini sana, hakutaka afanyiwe any kind of intervention, hakutaka watu wamuingilie ingilie kati. Fabainama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yashtaghilu biman indahu, wakati mtume alipokuwa ana hiyo shughuli, kashughulika na watu walioko mbele yake, min wujuhi Quraish, katika zile figa muhimu za Makureishi, viongozi. Jaa ilaihi Abdullah ibn Ummi Maktumi, katikati ya mazungumzo yake na wakubwa ndipo alipokuja huyo Abdullah ibn Ummi Maktumi, kipofu, mtu mmoja si maarufu, mnyonge mnyonge tu wa mjini. Na haki mara nyingi hukubaliwa na watu wanyonge. Wakubwa kwa sababu ya kiburi cha cheo, kipato na vitu vingine, wanakuwa wagumu kukubali haki. Yaani wao huona wao na Mungu sawa sawa, au wamemzidi kidogo. Mambo mengine huona hata yewe Mungu aje apate ushauri kwao. Unaona? Kwa hiyo mtume akiwa ana matumaini watanielewa, akaja mtu wa kawaida kipofu. Na mara nyingi hawa wakubwa hawapendi michanganyiko na watu wanyonge kama hawa, hawa dhaifu dhaifu. Sema wewe mtu unataka kuongea na sisi, halafu wafuasi wako waliokuzunguka hawa Akina Bilali ibn Rabahi watumwa wetu, hawa kina Umm Maktum vipofu vipofu, hawa kina nasa, tutakaje sisi kuongea na we wakati huko na hawa? Na hii ni lugha ya umma zote, mitume wote, hata Nabii Nuhu kaambiwa na watu wake waheshimiwa, anu'minu laka wattabaaka al-ardhalun, sisi tutakuamini vipi wewe wakati una wafuasi watu dhaifu, si watu na mambo yetu na heshima zetu, tutakaaje na we na hao watu wako? Sasa mtume hakupenda kwa sababu ya mazingira, historia inafundisha hivyo. Huyu bwana mimi naye keshaamini, wakati wowote ananipata, kaja kunichafulia kikao sasa hivi, si angenisubiria kidogo? Hii ndo intention aliyokuwa nayo mtume, dhamira yake, sio kwamba kamdharau kivipi, angesubiri. Lakini huyu mtu kipofu, yeye haoni wala hajui mtume anafanya nini. Yeye kaambiwa tu yuko mahala fulani, kaja na kafika huko nje anapiga kelele, ya Rasulallah alimni mimma allamaka Allah, ya Rasulallah alimni mimma allamaka Allah. Akachafua kikao. Umefahamu eh? Ndio sababu ya mtume kutokupenda. Wakati anaongea na figures za Kikureishi wakubwa, jaa ilaihi Abdullah ibn Ummi Maktum, ndo alipojitokeza akaja kwa mtume Abdullah ibn Ummi Maktum, wa huwa a'ma, na huyu mtu ni kipofu, yani total blind. Fakala, akasema Abdullah, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, alimni mimma allamaka Allah, nimekuja unifundishe cha leo kipya alichokuelimisha Allah. Siku zote anajifunza vitu vipya sana. Sasa leo hajapata kitu kipya, anataka apewe kitu kipya. Leo Allah kasemaje? Leo mtume unatupa mwongozo gani? Kaja asome leo. Ndo kipofu haoni wala hajui kunaendelea nini. Kaja anapaza sauti na maneno haya akawa anasema, ya Rasulallah alimni mimma allamaka Allah, ewe mtume wa Allah nielimishe alichokuelimisha Allah. Imani imemjaa, anataka material, elimu. Kuna aya gani imeshuka? Mola wetu leo kasemaje? Kaagiza nini? Kakataza nini? Ndio alichokuwa anataka. Wakariha dhalika, mtume akalichukia. Wakarara dhalika, yule kipofu akawa anayakariri haya maneno yake. Hakusema mara moja ikawa basi, wala hakuwaulizia watu vipi sasa hivi nitampata, ana nafasi. Yeye kaja akishazoea, mtume hana bodyguard wala hana sijui ukachukue appointment kwa nani kwa nani. Alikuwa yuko huru kwa watu wote, wanyonge, wanawake, nani. Kwa hiyo yule kipofu kaja, kaambiwa yuko hapa. Alipofika akakariri maneno yake haya, anayarudia mara kwa mara, ya Rasulallah allimni mimma allamaka Allah, ya Rasulallah allimni mimma allamaka Allah. Wakarara dhalika, alikuwa anayakariri maneno yake hayo. Wa huwa la ya'lamu anna ar-rasula mashghulun ma haulai al-mushrikin. Huyo kipofu maskini hakuwa akajua kwamba mtume ana kazi, kashughulika katika kikao cha kuongea na hawa wakubwa, hajui. Mazoea tukaona mtume yuko free wakati wote ukimuhitaji, hajajiwekea pazia, watu wana access ya kumuona wakati wowote. Fakariha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akachukia mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema kitendo hichi kishavunja maongezi yangu na lile nilokuwa ninalitumai huenda likakosekana. Kariha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama qat'ahu likalamihi, mtume alichukia huyo Abdullah ibn Ummi Maktum kuyakatisha maongezi yake, maana maneno yake au ujio wake umetibua kikao, na hawa watu wenye kibri na hichi kitu hawapendi. Sasa ikawa maongezi hayakuzaa matunda. Hichi ndicho kilichomkasirisha mtume, kilichomfanya achukie, akachukia, akakunja uso na wala hakumjibu chochote yule kipofu. Hakumwambia sogea, njoo au nisubiri, nenda uje baadaye. Tawala, akampuuza, hakumjibu chochote. Wa abasa, akakunja uso. Wa arada anhu, na akampuuza yule kipofu.
Waqala fi nafsihi, kafanya hivyo Mtume na huku kwenye nafsi yake anasema, yaqulu haulai innama atba'uhu alumyana wasafalata walabida. Huyu jamaa kishakuja kunichafulia, kwa sababu hawa watu na kiburi chao watasema wafuasi wa Muhammad kumbe ni vipofu vipofu, na watu wa tabaka la chini wanyonge, watumwa watumwa wetu ndo wanaomfuata waliomwamini. Kama mtume wa Mungu asingekosa kupata watu wenye akili wenye hadhi kama sisi. Anasikilizwa na hawa watu waliokuwa hawana maana, mpuuzeni, tuna watu wake, wafuasi wake. Hichi ndo ambacho mtume alikuwa anakisema katika nafsi yake. Huyu kipofu kesha kuja kunichafulia maongezi yangu na hawa jamaa. Mimi niliona kazi yangu itarahisika, wakinielewa hawa watanielewa wafuasi wao wote. Sasa huyu jamaa kisha kuja kutibua kila kitu. Mmeiona hiyo picha? Faabasa wajahu, akakunja uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa aqbala ala alqaumi yukallimuhum, akaendelea kukaa na wale jamaa anaongea nao. Alitaka kumaintain kikao chake kisije kikavunjika, kwa kutaka kulinda yale matumaini aliyokuwa nayo, huenda kikao changu hichi kikazaa matunda. Fa anzala Allahu, ndo pale Allah akamteremshia aya hizi, abasa watawalla. Jamani, kuna mtu kakunja uso na kapuuza. Abasa, hakutajwa nani aliyekunja uso, ni mtu wa tatu. Nafahamiana? Manake afalu, nafanya mimi, faalta, unafanya wewe, faala, kafanya, mtu wa tatu. Kwa hiyo abistu au abastu, nimekunja uso. Abasta, wewe umekunja uso. Abasa, mtu wa tatu kakunja uso. Kwa hiyo ni lugha ya heshima, sio lugha ya kumwadhiri, kumuumbua, kumzodoa. Allah katumia lugha nzuri ya heshima, lakini ndo anagomba. Lakini anayegombwa ni mtu mwelewa, mstaarabu. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma, tafsiri yake ai, maana yake kalaha wajhahu. Hiyo abasa maana yake kalaha wajhahu, kakunja au kafinga uso wake. Wakatabahu, ukawa una matuta matuta, alama ya kutokuridhika, kutokupenda. Nafahamiana? Alikuwa na uso mkunjufu vyema, anaongea na watu, lakini kitendo hiki kikamfanya akakunja uso. Wa a'rada anhu karihan, hiyo watawalla, a'rada anhu karihan, kampuuza kwa sababu ya kutokuridhika, kwa sababu ya kutokupenda, kachukia kitendo kilichofanyika. Kwa nini kakunja uso na akapuuza, kumpuuza mtu? Lian jaahu al-a'ma, kilichomkunjisha uso na kupuuza ati kwa sababu kajiwa na mtu kipofu. Hakumdharau kwa sababu ya upofu wake, kwa sababu anaye siku zote na hakuwa na tabia hiyo. Kilichomkera ni kukatishwa mazungumzo ambayo alitegemea yakinyoka, mambo ya kazi yake yatakuwa ni mepesi mno Maka. Kalaha wajhahu, kakunja uso wake. Wakatabahu, akaufanya ukawa na matuta mifimbi. Wa arada anhu karihan, akachukia, kampuuza yule aliyekuja kwa sababu ya kuchukia, kaja mahala sipo, kaja kuharibu mambo. Lianjaahu al-a'ma, kachukia kwa sababu kajiwa na mtu kipofu. Yasalu an umuri dinihi, huyu kipofu kaja kuuliza mambo ya dini yake, yeye ndo anayetaka dini, imemuingia moyoni kabisa, anapenda apate maarifa mapya, ajifunze kitu. Wale ambao mtume kashughulika nao hawana haja nayo. Pamoja na maongezi ya muda mrefu, nyoyo zao hazijaathirika kukubaliana naye bado. Qala Sawi, mwanawachuoni Sawi kasema, innama ata bidhamiri alghaiba, lugha aliyoitumia Allah kaongea kwa dhamiri ya ghaib, dhamiri ya mtu asiyekuwepo, mtu wa tatu. Abasa, Watawalla. Hakumwambia mtume wake abasta watawallaita, kazungumza kwa dhamiri ya mtu watatu, abasa watawalla, talatufan bihi sallallahu alayhi wasallam, ni ishara ya kuongea naye kwa upole, kindly, kamgomba kistaarabu. Kwa hiyo kamfanyia upole mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa ijlalan lahu, na kamuonyesha heshima. Kakosea, lakini pamoja na kwamba alikuwa na nia njema ya alichokifanya, Allah anamjulisha kwamba mimi nilipenda tofauti na ulivyopenda wewe. Mimi nilipenda umsikilize huyu mmoja kuliko hao wengi. Wewe ulipenda uendelee na maongezi na wengi, umdharau mmoja. Mimi sikupenda hivyo, nimependa tofauti. Imefahamika eh? Lima fil mushafaha bitai lkhitabi ma la yakhfa min ashiddati wassuuba. Kazungumza naye kwa lugha ya mtu wa tatu, kwa sababu angelizungumza naye kwa lugha ya mtu wa pili kwamba wewe umefanya hichi, ingelionyesha kwamba alikuwa kakasirika Allah, anamtolea ukali, anaongea naye maneno makavu magumu. Wasmul a'ma, na jina la huyo kipofu anaitwa Abdullah ibn Ummi Maktum, yule muadhini wake wa swala ya asubuhi, Abdullah ibn Ummi Maktum. Wa kana ba'da nuzuli ayati al-itabi, na alikuwa mtume baada ya kushushwa aya hizi za kumgomba, idha jaahu, siku nyingine yoyote anapokuja Abdullah ibn Ummi Maktum, yakulu lahu, mtume huwa anamwambia marhaban biman atabani fihi rabbi, karibu karibu ewe ambaye Mola wangu kanigomba kwa ajili yako, karibu. Na wengine wanasema wabasata lahu ridaahu, sio anamkaribisha tu kwa maneno. Mtume huchukua kile kitambaa chake cha juu akakitandika chini, akamkaribisha Abdullah ibn Ummi Maktumi, akamtandikia, akamwambia karibu karibu, marhaban biman atabani fihi rabbi, karibu ewe ambaye Mola wangu alinigomba kwa ajili yako. Sio kwamba ile chuki kamchukia moja kwa moja, yeye kilichompelekea kuchukia occasion, tokeo lenyewe lilivyotokea.